Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na kwenye kipindi leo nimekuandalia vitu vizuri. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na upauaji wa jengo la kisasa kabisa. Utaweza kuona kwa namna gani kenchi zimepigwa vizuri kuweza kupokea bati za Royal Tiles nzuri kabisa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kisasa. Na kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na kubadilisha muonekano wa nyumba kwa kutumia samani za silver pamoja na gold pamoja na decor za kisasa kabisa ambazo unaweza ukaziweka kwenye nyumba yako kubadilisha muonekano wa nyumba yako tunapoelekea msimu huu wa sikukuu. Kipindi cha leo ni kizuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza kutembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram, Facebook na kwenye YouTube ya East Africa TV. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tumekuja site, tumekutana na mtaalamu wa kupaua mapaa ya kisasa kabisa, anaitwa Mr. Gaspar Mremi, ndiye mtaalamu wetu kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo, na atatuambia ubora wa kupaua paa la kisasa sasa hivi likoje, lina sifa gani, lakini changamoto ambazo anakutana nazo site hasa katika upauaji, kwenye kupiga kenchi, lakini pia na kupiga mabati yenyewe ili kuhakikisha kwamba nyumba zinapendeza. Unapotaka kupaua, kipimo kina nafasi gani kuhakikisha kwamba unapata paa zuri?
Paa ni ramani. Kwa hiyo tukizungumza mapaa ya kisasa yanatokana na ramani ambazo tayari wenzetu wachoraji wameziandaa na ujenzi wake ulivyo. Kwa hiyo tunapozungumza ubora na mapaa ya kisasa ni yale mapaa leo hii tunakuta mapaa yana kona kona nyingi, paa limenyanyuka kiasi fulani, mengine yamelala, na hii inatokana jinsi mteja anavyohitaji. Kuna mteja mwingine anaweza kahitaji paa ambalo limenyanyuka, mwingine anataka fundi, nataka paa langu liwe la wastani, lisinyanyuke sana. Kwa hiyo sisi upauaji wetu huwa tunaendana mteja wetu anachokihitaji ni nini. Paa liwe la juu tunaendana jinsi mteja anavyotaka, liwe la wastani wa chini lakini lisinyanyuke sana, ni kutokana na mteja wetu anavyotaka paa lake liwe.
Katika upauaji sasa wa haya mapaa ya kisasa, yanatokana pia na aina za bati mnazopaua.
Mabati nayo pia ni sehemu ya paa la kisasa. Tukizungumzia mabati kama leo tunavyoona huko mitaani, tumeshasahau kuona yale mabati ya kizamani yale pengine ya meupe. Kwa hiyo tukiingia kwenye maseti mengi tunaona ni bati za rangi, migongo mipana, migongo midogo lakini za rangi, nyingine zina mikunjo kama ya vigae hivyo.
Aina ya bati inakuguide pia kwenye upigaji wa mbao.
Yes, na nashukuru. Kwenye aina hizi bati na aina ni gari kwenye upigaji wa mbao, nikizungumzia aina ya paa langu ambalo niko nalo leo, ni paa ambalo natumia bati inaitwa Roman tiles. Nikimaanisha Roman tiles ni bati ambayo ina mkunjo kama wa kigae.
Okay.
Kwa hiyo kwa bati aina bati kama lile pale, upigaji wake ambao hasa zile 2x2. Zile 2x2 huwa kuna wastani distance tu huwa tunawekaga wa kugonga zile mbao, huwa tunaweka za karibu karibu, ili wakati wa ugongaji wa ile bati usiwe na ile mikunjo mikunjo ambayo sio mizuri kwa paa langu.
Ukiweka karibu karibu inamaanisha inasaidia bati kwamba haliwezi kuvuja au ni kwa ajili ya muonekano?
Ni muhimu kuweka jirani kwa sababu tunapofanya karibu karibu, bati lile huwa lina hali fulani hivi, ukiweka distance ya mbali mbali ya 2x2, ina maana bati litaonyesha kwenye mikunjo mikunjo zile sehemu ambazo bati na bati zinakutana, nikizungumza kwenye jonti. Ukiangalia paa ambalo liko jirani na wewe hapa lilipauliwa na lionekana lina makosa kidogo yamefanyika, na nadhani unaweza ukaliangalia vizuri ukiwa hapa kwamba ile bati linaonekana kuna mikunjo mikunjo inaonekana zile sehemu za joint. Hayo ni makosa ambayo yalifanyika wakati wa ugongaji wa zile bati. Lakini kwa kuboresha sasa, sisi hapa mwenye hii nyumba aliona mahali ambapo kazi tulifanya ya aina hii ya bati, akatamani kumpata fundi aliyefanya hii kazi, na bahati nzuri alitupata, ambao ndo mimi hapa, akanielekeza makosa yaliyofanyika kwenye kazi ya mwanzo.
Sasa hapa sasa hivi mmeshagonga kenchi, unaweza ukaanza kupiga blandering kabla ya paa.
Blundering tunaweza tukapiga hata kabla bati halijafika site, kwa sababu wakati huu tuliko material yako site na hapa oda ya bati iko kiwandani. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusubiri kugonga blundering wakati mbao zipo. Kwa hiyo tunaendelea na blundering huku tukisubiria bati kufika site. Kwa hiyo haiwezi kuleta shida yoyote kupiga blundering kabla ya bati.
Blundering sasa ambayo mnapiga ni simple tu draft au inakuwa na design?
Kila mteja anacho ambacho anakihitaji. Kwa mteja wangu hapa anachotaka sebule yake iwe ni ya decoration, iwe ya design. Na hatua tulionayo sasa kwa blundering ndo tumeanza kugonga hizi mbao tukiwa tunagonga. Baadaye wakati wa kuja kufunga gypsum sasa ndo tutatengeneza decoration ya gypsum.
Sawa. Na kwenye upigaji sasa wa hizi mbao za paa juu ni 2x2 au ni 4x2?
Shukuru mtangazaji. Kwa masuala ya paa, mara nyingi tunatumia ni mbao za 4x2 kwa ajili ya kupiga kenchi, na sasa zile kushikia bati huwa tunatumia ni mbao ni 2x2. Hapana, sio kwamba nashinda kufanya kazi yangu, inawezekanika. Lakini mara nyingi huwa tunashauri mbao ikiwa ndefu, paa lako litakuwa ni bora zaidi. Kwa nini nasema linakuwa bora zaidi? Unavyotumia mbao fupi kwa mapaa makubwa, maana yake utakuwa mbao unaunga sana. Ukiwa unaunga mbao sana, ikiwa ndefu ukiunga zaidi mbao tatu, ina maana ubora ile mbao paa lako litakuwa kidogo ni hafifu. Na wakati mwingine unaweza ukatumia mbao nyingi sana bila sababu. Kwa tunavyotumia hizi ndefu, vile vile ni ubora wa paa lako.
Ina maana unakuwa na mlalo mmoja kwa sehemu fulani kuliko kuungaunga. Zile joint zina bati kubendi au ni kitu gani?
Jointi haiwezi kusababisha bati kubendi. Tunachozungumza kwenye kutumia mbao ndefu na fupi, zile fupi mara nyingi zinatumika ni nyingi zaidi. Hata vile vile kuunga, unaweza kujikuta na kosa hata misumari mingi ya kuunga mbao hivyo. Lakini tunapotumia hizi ndefu hatuungi sana, hata mlalo wa paa lako unaweza kukaa vizuri zaidi kuliko ile ya kuungaunga.
Pia ambazo zinakuja hapa zinakuja ni zile ambazo zina futi 3 au zinakuja mnakata kulingana na paa mlivyotengeneza.
Nashukuru mtangazaji kwa bati letu ambalo tunalo kwa site yetu ya leo ni bati ile ambayo ni ya moja kwa moja. Kwa maana yake tunapiga kenchi kabisa. Tukishamaliza kupiga kenchi, tunaanza kupima bati moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kuna kuwa na sehemu nyingine itakuwa na bati labda mita 5, nyingine itakuwa na bati la mita 3 na pointi, hivyo kadi paa lako lilivyo. Kwa hiyo hii bati yetu ya leo ni bati ambayo ni ndefu, inakava kwa eneo ambalo umelipima, sio zile za mita 3 kama zilivyo nyingine.
Na faida ni nini? Labda mtatumia bati ambazo zimekatwa direct kutoka kiwandani na sio zile za mita 3 3.
Wakati mwingine unavokuta hata ukipita kwenye site nyingine ukakuta baadhi ya zile bati nyingine zimeungwa, zile sehemu za joint huwa tunasema wakati mwingine ni kazi chafu. Kwa hiyo likitoka kuanzia chini mpaka juu, ina maana muonekano wa paa lako unakuwa ni mzuri zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, sasa umeweza kujifunza hapa kuhusiana na swala zima la ununuzi pia wa bati. Ni vizuri ukapiga kenchi, ukapata vipimo, alafu baadaye ukaagiza bati kiwandani ambayo inakuja iko full. Sasa labda fundi utusaidie hapo kwenye swala la usafirishaji. Ikiwa labda hizi bati ni ndefu, huoni kama italazimika kutumia gari ndefu kwa ajili ya kusafirisha hizi bati?
Kwa uzoefu ambao tuko nao wa miaka mingi ya uwezekaji, hatujawahi kupata changamoto kwamba labda pengine usafirishaji wa hizi bati unakuwa ni shida labda kwa kutumia usafiri. Kule viwandani kuna namna nzuri ambayo wale wapakiaji huwa wanaitumia kwa kuzipakia bati zako vizuri na zikakufikia site zikiwa salama bila tatizo lolote.
Hayo ndio mambo mazuri mtazamaji. Usihofie, ni swala zima tu la kuhakikisha kwamba unakuwa na vipimo sahihi na oda inatolewa kiwandani, bati linakuja limekwisha kukatwa. Kazi ya mafundi ni kujenga tu peke yake. Vipi kwa upande wa fascia board yako? Sasa kudesign muonekano wa fascia board au umepiga simple tu?
Shukuru mtangazaji, kwa fascia board yangu ya paa langu la leo ina decoration. Kwa hiyo kwa hatua yangu ya kwanza umeiona fascia board, bado kuna nyingine itakayopita tena chini yake vipisi kama vile ambavyo baadaye wakati ninapokuja kupiga sasa blunder ni mzunguko wa nje ndio nitaweka ile decoration ya hiyo fascia board. Lakini kwa muonekano ambao unauona sasa hivi fascia board yangu imekuwa plain. Lakini wakati wa kupiga blunder mzunguko wa nje ndio nitapitisha ule urembo wa hiyo fascia board ili iwe bora zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni fundi Gaspar na tumekuta hapa site, tumemkuta anafanya kazi yake nzuri kabisa, Na hapa yuko kwenye maandalizi ya kupaua bati aina ya Roman. Ni bati nzuri, bati bora, bati ambayo inapendeza sana. Ni wewe tu kama unataka kupata muonekano mzuri wa nyumba yako unaweza ukaitumia na ikafanya eneo lako kuwa la kupendeza sana sana sana. Tukushukuru Mr. Gaspar na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Naam. Nashukuru sana mtangazaji kwa kutufikia site na kuja kuangalia kazi zetu nzuri. Tunakushukuru sana wewe.
Shukrani sana.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na leo tuko na vitu vizuri sana. Tuko na dada Sinza, ni mtaalam kwenye masuala ya deco kwa muda mrefu. Kwenye kipindi cha ujenzi tumekuwa naye, na ukimuona hapa ujue ana vitu vizuri, ana mambo mapya, anataka kukuambia trending sasa hivi kwenye mambo ya decoration ikoje. Tunapoenda kumalizia mwisho wa mwaka kabisa sasa hivi, tunapoenda kumalizia, unapendezeshaje nyumba yako? Tuko na mtaalam apata tuambia sasa hivi uweke vitu gani vipya kabisa kwenye nyumba yako ambavyo vitafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kwenye ujenzi sasa hivi kuna vitu vingi, especially kwenye masuala ya urembo wa nyumba, na unajua sasa hivi tunaelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, watu wanabadilisha nyumba zao, wanataka zipendeze. Sasa leo kwenye kipindi cha ujenzi mimi nimefika nikaona una furniture, lakini furniture hizi za tofauti kabisa, tofauti na furniture za mbao. Labda utuambie hizi furniture zikoje na zina mvuto gani kwenye nyumba na zitaleta muonekano upi kwenye nyumba ya kisasa?
Kwenye upande wa furniture kwetu sisi tumebase kidogo kwenye imported furniture.
Okay.
Na wengi wanapenda sasa hivi soko lile, japo wanapenda vitu vya ndani lakini vya nje vinaleta utofauti ndani na vinakuwa na mvuto, na asilimia nyingi ya watu wanapenda vile kitu ambacho kipo tayari, anakikuta, ananunua, anaondoka nacho, anakikagua kizuri, kinamvutia, kinaondoka nacho, anaenda kukiweka kwenye nyumba yake, inapendeza sana. Na kiukweli hizi imported furniture ni nzuri, yani ni nzuri sana, yani sana. Ukiziona, ukiziweka ndani, wewe mwenyewe utaona kabisa ni kitu ambacho kinaleta mvuto, kinabadilisha muonekano mzima wa nyumba yako. Either unataka kuweka sebleni, either maana tuna coffee table, tuna TV showcase, tuna console table, kwa hiyo tuna vitu vingi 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 na vizuri. Zote hivi ni imported, halafu tamu.
Oh, okay. Sasa hapa kwenye hivi vitu mtazamaji uweze kuvifahamu vizuri. Kwanza vimetengenezwaje? Hiyo ndo sifa yake ya kwanza. Vinakuwa na muonekano gani ili mtu akienda akiweka tu, kwa mfano amechukua console table, itafanya nyumba yake iwe pop up, ibadilike. Japo anataka ka coffee table tu, je, katabadilisha? Ziko za aina gani?
Kuna silver na gold. Sasa kwenye silver kuna wale ambao wanapenda silver. Kwa yeye ataangalia sebule yake ina range kwenye, ina base kwenye silver au gold, atachukua silver. Na pia kuna wewe ambao unapenda furniture za gold, basi sisi hapa tunazo furniture ambazo zitafaa kwenye nyumba ambayo inapenda touch za gold. Unataka coffee table, unataka console table, unataka bedside table, zote hizi tuna rangi mbili, silver na gold. Tuna hizi hapa, hizi ni side table. Unaweka kwenye sebule yako pale pembeni ya kochi yako, inapendeza sana. Tuna hizi hapa bedside table, hizi ni kwa ajili ya kuweka chumbani. Tuna hizi hapa, hii ni coffee table. Nilisema wale silver lovers, basi hii hapa ni yenu. Then tuna hizi hapa, hizi ni console table. Console table au booth, wengine wanatumia kama TV showcase. Hii hapa ni nzuri sana kwa wewe unaitumia kama TV showcase, basi hapa ni sehemu ambayo unaweka kama ni zile nani zako, vitu vidogo vidogo vya kwenye TV, basi hapa juu ndo unaweka TV yako. Tuna hii hapa nyingine, hii nayo ni TV showcase nzuri sana. Tuna hizi hapa, hii nayo ni bedside table kwa ajili ya kuweka chumbani. Then tuna hii hapa, hii ni console table. Unaweka kwenye korido yako, unaweka kwenye interest yako, ni nzuri sana.
Unaona mtazamaji, mambo mazuri hayo. Tuna rangi ya silver na gold. Hizi ni rangi nzuri sana kwenye nakshi za nyumba. Na hizi silver na gold finishing yake ni kioo au ni mbao? Hem, tuambie hapa.
Silver na gold finishing yake ni imechanganyika mbao na kioo. Kwa hiyo kwenye mchanganyo ule ukienda kuweka kwenye sebule yako ambayo ina nakshi vile, basi inaongeza mvuto sana.
Kwa hiyo hapa kumbe finishing kuna kioo cheupe tu au kinaweza kuwa kidogo cha colored. Hivi vioo ni vioo ambavyo vina vya muonekano gani?
Kioo ni cheupe. Sasa kinachokuja kuleta rangi ya silver au gold ni ile finishing ya mbao, either ni silver au gold. Kioo chenyewe ni glass tu, ile nyeupe. Sasa ile mbao ndo inakuja kutofautisha hii silver au hii gold.
Najua sisi wewe ni mtaalamu wa deco. Sasa mtu kashakusha kununua fanicha zake, either amenunua comfort console table, either amenunua coffee table au hiyo TV showcase. Sasa anahitaji kuipamba. Na hapa ndo sehemu yako. Mapambo gani sasa anaweza akaweka pale kwenye hivyo vitu?
Yaani mtu akija anapata full package na ushauri kabisa. Kwetu sisi unakuja kununua coffee table, basi tunakuwekea deko ambazo zinapendeza kwenye hiyo coffee table ambayo unachukua. Unanunua console table, basi tunatoa ushauri, weka hichi na hichi na hichi kinapendeza. Kwa hiyo kuja kufanya shopping kwetu kunakuwa kuna faida nyingi. Unanunua lakini tunakuelekeza namna nzuri ambayo utaweka deko hii, kwa sababu sisi tuna deko nyingi, tuna deko za aina nyingi, na sio kwamba kila deko utakayonunua itapendeza kuweka unapotaka kuweka.
Wow, hayo ndio mambo ya kubadilisha muonekano wa nyumba, mtazamaji. Na mimi nimekuambia sasa hivi, fahari ya nyumba muonekano, na muonekano unaupataje? Ndo kwa kuweka coffee table nzuri ambayo juu yake unaweka deko za kisasa kabisa. Na hapa tumekutana na Siza, ndio mtaalamu mwenyewe. Na leo kwenye kipindi cha ujenzi, kaa mpaka mwisho sehemu yetu ya fahari ya nyumba uweze kujua pia Siza anapatikana vipi. Je, mtu anawezaje akapamba nyumba? Unajua sasa hivi tunaenda mwishoni mwa mwaka. Tumeshaona hapa kuna coffee table, kuna hizi deco. Vipi kuhusu maua?
Maua haya ni mazuri sana kwa ajili ya kuweka kwenye coffee table yako. Kuna wale wanaweka kwenye bookshelf, basi ni maua madogo mazuri unataka kuweka kwenye coffee table yako, basi tuna haya machaguo mengi mengi. Lakini kumbuka kuwa ua unalochagua liendane na rangi za sebuleni kwako. Asilimia kubwa ya watu wanapenda kubadilisha muonekano. Yaani ule muonekano ulizoeleka miezi 11, sasa anataka ule mwezi wa mwisho uwe muonekano wa kitofauti. Utataka kubadilisha nini? Mbali tunaweka miti ya Christmas, tunaweka mapambo ya Christmas, lakini bado sebule inataka kitu kizuri, kitu kibadilike. Kwa hiyo utataka nini? Tunakubadilishia, tunakupa foronya ambayo itaendana, tutakupa maua yataenda kupendezesha, tutakupa deko ambazo hizo zitaenda kukamilisha muonekano mzima wa sebule yako. Ukiweka na mti wako wa Christmas, basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Oh, kwa hiyo sio kitu kimoja.
Yes, sio kitu kimoja.
Ni yani
Wengi yani kuanzia pazia, kuanzia pillows, kuanzia deko na kila kitu unakwenda kubadilisha katika hii kipindi cha mwisho wa mwaka.
Unajua umeongelea hapo kuhusiana na swala zima la mavazi kwenye nyumba, kwamba lazima mtu aivishe nyumba yake pazia, apige mito pale, akishatupia na maua yake pale na mti wa Christmas pembeni, basi mambo yote ni mazuri kabisa, na nyumba yako mtazamaji, hakika na kuhakikishia itabadilika na itapendeza sana. Na kitu kingine ambacho pia nimeona kwenye upande wa deko, kuna swala zima la taa. Vipi kwa upande wa taa? Je, taa pia itachangamsha nyumba?
Kwanza taa inaongeza mwanga. Mwanga. Yaani nyumba nzuri ni ile ambayo inakuwa na mwanga. Ukiachana na ule mwanga wa asili, lakini kuna mwanga ambao unaongezewa na taa. Kwa hiyo hichi na chenyewe ni kitu muhimu sana ndani. Either ni chumbani, either ni sebuleni, ni dining. Weka urembo wa taa, sebule inakuwa ina mvuto sana. Hii taa unaiona hapa kwa wale ambao wana gorofa pale kwenye ngazi, basi weka hiyo taa, italeta mvuto sana. Tuna taa pia ambazo unaweza ukaweka kwenye sebule yako au chumbani au dining kama hii hapa.
Hebu tuambie, kwa hapa kwako vitu vyote hivyo vinapatikana?
Tuseme ni chimbo ambalo huwezi kukosa kitu. Kitu chochote unataka nyumba yako ile ambayo kidogo umeanza kuichukia, yani kuna nyumba ambayo umeanza kuizoea. Nyumba hutakiwi kuizoea. Nyumba siku zote inatakiwa iwe mpya, ikuletee hapa kweli hii nyumba unafurahia. Kwa ukiona umeanza kuizoea nyumba yako, njoo kwetu, tutakubadilishia, utaiona kila siku natamani kurudi nyumbani.
Kila siku unatamani kurudi nyumbani unaikuta nyumba yako mpya. Kwa hiyo hii ni sehemu pekee ambayo utapata kila kitu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, sehemu inaitwa Goba kwa wazi. Kwa hapa ndipo tunapopatikana, lakini huduma zetu zinakufikia popote ulipo. Sehemu yoyote, mkoa wote Tanzania tunakufikia, kwa sababu sisi tunatoa huduma ya kutuma mizigo. Kwa hiyo tunatuma mizigo yetu kwa uaminifu. Unakuja kwenye peji yetu, unachagua bidhaa unaitaka, unakuja unatutumia oda, unalipia, tunakuandalia, tunakutumia kwa uaminifu kabisa. Peji yetu sisi inaitwa HomeDeco_house. Namba ya simu ambayo utaweza kutoa huduma yako ni 0769096862.
Mtazamaji, hao ndio wataalamu wazuri kabisa hapa mjini sasa hivi. Wamejipanga, wamejiandaa, wamejihakikisha, wamejipima, wameona wanaweza kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Na mimi nasema fahari ya nyumba muonekano, na fahari hii umeweza kuiona hapa kwa dada Siza hapa, na amekuambia kabisa kwamba nyumba yako inakwenda kubadilika. Mimi Siza tu niwaambie watazamaji wa kipindi cha Ujenzi wawasiliane na wewe, wahakikishe kabisa kwamba chochote anachokitaka anaweza kubadilisha muonekano wa nyumba yake na sikukuu anaifurahia. Nikushukuru Siza na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye Instagram yetu ukaandika EastAfricaTV kwenye mtandao wa X pamoja na Instagram. Toa maoni yako pale kuhusiana na hiki kipindi cha Ujenzi, lakini pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana namna gani pia unahitaji kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Ni hayo tu kwa leo. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa nitakwambia wiki ijayo kwenye kipindi cha Ujenzi tutakuwa na nini. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa, tumeongelea deko za kisasa kabisa, na kwenye site pia tumeweza kuona jengo ambalo linapauliwa vizuri. Ukimtumia mtaalamu vizuri, basi utapata muonekano mzuri kabisa wa paa lako. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaanzia muonekano wa nyumba kwenye geti. Unapoingia kwenye nyumba unakutana na geti la aina gani? Na kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na mabadiliko ya kuhakikisha kwamba nyumba yako inapendeza. Kwa hiyo tutakuwa na deko nzuri sana pia wiki inayokuja katika kipindi cha Ujenzi. Unaweza ukakitumia kipindi hiki kutangaza biashara yako, hasa msimu huu wa sikukuu. Unaweza ukawatumia watu namna gani wewe unauza bidhaa mbalimbali hasa za deco, furniture, carpet na vitu vingine vingi. Hata kama unauza rangi, watu wanabadilisha nyumba zao msimu huu wa sikukuu. Tunakukaribisha sana kutangaza biashara yako kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Wasiliana nasi sasa kwenye namba hiyo unayoiona hapo chini ili watu wengi waweze kukufikia kupitia kipindi hiki cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.